Tuelekee kaunti namba 29 ambapo maofisa wa usalama kutoka kaunti ya Nandi wamenasa watu wawili na magari mawili yanayoaminika yalikuwa yameibiwa na magenge ya wahalifu. Kaimu mkuu wa upelelezi kaunti ya Nandi Samuel Mbararani amesema kuwa maofisa wa DCI walifanya operesheni baada ya kupokea taarifa kwamba kuna genge la wahalifu ambao wamekuwa wakiwaibia wateja baada ya kuchukua pesa kutoka benki.
The team caught up with the three vehicles at Rubis filling station within Kapsabet Township. The officers managed to intercept one vehicle bearing registration number KDN 894N, which was a Demio, white in color, with the two occupants on board. The two occupants were identified as one Limon Anthony Rivocate, who is a Tanzanian national, and Raymond Muramba, a Luhya male adult, believed to be a Kenyan. During the same mission, our officers also gave a chase to the other vehicles that had escaped, and they managed to catch up with another vehicle along Kapsabet Kilibwoni Road, and they intercepted a second motor vehicle, which was Toyota Vanguard, registration number KDA 300S, black in color, but unfortunately we did not get any occupants on board.